Kocha mzuri sana, kocha ambaye ana historia ya magoli, ni muumini sana wa kufunga magoli mengi, na amesikitika sana alivyosikia kwamba tumeshinda goli mbili tarehe 25.
Huyo
Anasema na amepitia ile video ya ile mechi, anasema yani kama yeye goli mbili zile angetoa adhabu kwa wachezaji. Yaani anatamani na atamani awatandike watu goli nyingi. Na moja kati ya magoli ambayo ina kwenye historia ya mpira wake amezungumza, alishawahi kumfunga mtu magoli 13.
hii kocha huyo
Hey. Magoli 13, goli la 9 tuna la 10, hajarizika bado. Hey.
tena.
Hajarizika. Sasa kuna watu watakuja kula magoli mengi hapa.
Acha bwana.
Hey.
Kwa hiyo hilo inakuwa ni pigo kwa watu fulani hivyo.
Au unaambiwa ni kocha mchezaji.
Kumbe
Mwili mdogo mdogo hivi afu ameenda hewani.
huyu ni kocha mchezaji.
Hey.
Acha bwana.
Yaani ni kijana miaka 35. Yaani umri wake ukimzingua uwanjani na kutoa na vaa jezi yeye anaingia.
Acha bwana. Acha bwana Kizinga bwana.
Bonge la kocha. Bonge la kaka.
Ana ukizingua kaa benchi naipiga mwenyewe.
Kaka. Kaka. Anakutoa anaenda mwenyewe. Ndio. Kocha hatari hilo limepatikana. Watu wamevunja benki.
Naona kama umeupania sana msimu ujao.
Na mimi nimewaambia, nimetuma maombi kwa viongozi. Huyu kocha kwa namna nilivyomuona na CV zake, huyu kocha hatari sana.
Umeona? Ehe.
Wahakikishe wanamlinda, kwa sababu katika bara la Afrika tayari tumeona timu nyingi katika bara la Afrika, hasa ukanda wa kaskazini huko, nchi za Kiarabu, wengi wamekuwa wanakuja kuchukua kwenye timu yetu, wanagema tu. Wanakuja kuchukua makocha. Tunachukua makocha, tunawazalisha vizuri, wanaishi vizuri, wanafundisha vizuri, timu inafanya vizuri, watu wanakuja wanachukua. Sio sawa. Sio sawa. Huyu kocha wahakikishe wanamwekea ulinzi wa kutosha. Ni mali. Kocha ambaye aliziki na ushindi wa goli moja mbili, hataki. Mkishinda goli mbili anaumia, anasikitika. Hasa kalidondosha mpaka chozi.
Watu wananiambia msimu ujao unawezekana kuna watu watakimbia hapo.
Nyingi. Tegemea kuna watu watafungwa magoli mengi.
Lakini ukiangalia huku, ukiangalia Azam wana Ibenge, afu ukiangalia Singida wana Gamondi.
Tena Ibenge tunaamnaye kweli. Tena katika vitu ambavyo Ibenge ameyatimba ni kuja hapa Tanzania kujiunga na Azam, kajileta mwenyewe.
Kajeta mwenyewe.
Yaani huyu tulikuwa tunaamnaye kweli. Wewe akutufanya sisi tuzalilike hapa Benjamin Mkapa. Kajileta mwenyewe.
Si uwezo.
Yaani hapa ndo anapokuja kwenye kaa la moto. Ibenge kaja kwenye kaa la moto. Yaani tutamshughulikia vilivyo. Tutampiga Ibenge huku tukimwimbia nyimbo za Kikongo. Ndengeni ni papa zabie, he malamu ya biso. Tunapiga.
Ibenge kayatimba.
Hey, unageuza huku.
Na kisasi naye.
Tunapiga. Mimi nakwambia. Yaani huyu mwalimu tuliyempata ni mwalimu muumini wa magoli mengi.
Kwa kina Ibenge kina Gamondi pia.
Akishatambulishwa na klabu yetu Dar es Salaam Africans, nitakupa ile clip aliyomfunga mtu magoli 13.
Acha bwana.
Alafu bado aliziki.
Hii.
Yaani unamshona mtu chuma 13 bado riziki. Wewe unafikiri mtu mzuri huyo?
Ana shukrani huyo.
Ah.
Aridhiki.
Ndio maana nakwambia taarifa wachezaji wamepewa. Kocha hataki goli mbili kama zilizopigwa Simba zile. Kama zile goli mbili tumempiga Simba angelia sana kocha huyo. Hii ndio hivyo nakwambia, bonge la kocha.
Vipi ujio wa Gamondi?
Unajua Gamondi? Gamondi sipo Singida?
Hiyo.
Eh, ndio mwachaje.
Familia.
Tunafurahi kuona makocha wazuri wanakuja Tanzania. Hili ni moja kati ya vitu bora sana ambavyo tunatakiwa kujivunia. Ligi yetu sasa imepanda. Miguel Gamondi alikuwa kocha ambaye alitupa mafanikio, kocha tuliyekuwa naye, tukatamba naye, tukapambana naye, lakini baadaye walikuja watu wakamchukua, akaondoka. Si umeelewa? Huyu tuliachana naye, aliondoka, kapata timu zingine huko, lakini mwisho wa siku amerudi Tanzania. Si unanielewa? Tunafurahi kuona wanarudi. Sio kocha mbaya, ni kocha mzuri sana.
Ona mimi maana ukiangalia alivyoondoka, aliondoka na kiwango kilikuwa kibovu, ndio maana mkashindwa nyie kuelewana naye, mkamua tu bora bora aende. Unafikiri kurudi kwake kiwango kitakuwa kishakuwa bora tena?
Kwanza wakati akiwa Yes alikuwa na kiwango bora. Tumemfunga Simba mara 4 mfululizo tukiwa na nani? Si ni yeye mwenyewe?
Yeye.
Yeye. Kwa hiyo kama tuliweza kumtesa Simba, alafu pia vile vile tukaenda mpaka michuano mikubwa klabu bingwa, tukafika mpaka hatua ya robo finali, tukaja kuondolewa na Mamelodi Sundowns kwenye mikwaju ya penalti. Ni kocha mzuri sana. Gamondi sio kocha mbaya, ni kocha mzuri. Sema tu amekuja wakati gani? Amekuja wakati Dar es Salaam Young Africans inaendeleza moto wake ule ule.
Ndo.
Kwa hiyo naye ni miongoni mwa watu ambao wataenda kupigwa kama tumewakodi.
Hey.
Kwa hiyo Gamondi naye tutamtandika vizuri sana. Anatujua yule. Wanafikia tujui?
Anajua moto wa Yanga.
Shehe anaujua moto wetu. Kwa hiyo Miguel Gamondi atakwenda kupitishwa kwenye kaa la moto kama watakavyopitishwa, kama alivyopitishwa Fadlu mara 5 mfululizo.
Huo hapo udugu unaweka pembeni hapo. Huyu Diamond na
Udugu mara hapo nakwambia. Hey, si hatuna udugu naye yule Gamondi. Hey, kwa kile ambacho kaa la moto alilolipitia kocha wa Azam na yeye linampitia. Kaa la moto alilopita nalo kocha Fadlu na yeye litampitia. Kwa tuwapitia pitia wengi wengi hapa kati. Ya. Na Ibenge naye litampitia.
Sasa hebu tupe details kidogo kuhusiana na ule mkutano wa jana wa Yanga bwana na SportPesa. Tumeona kama wamekota fulani pale.
Hey, mkutano wa Dar es Salaam Young Africans na SportPesa ulikuwa mkutano mzuri sana. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Dar es Salaam Young Africans jana tumekusanya pesa nyingi sana. Bilioni 200 na kitu na ushei. Fedha nyingi sana.
Kota.
Niwapongeze sana viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Wamefanya kazi kubwa sana na hii ndoa na SportPesa inaendelea. Na haya ndo mafanikio ambayo tunayapata sisi. Tuna mdhamini ambaye anatoa hela nyingi. Mdhamini ambaye mwisho wa ligi tumekuwa mabingwa anatupatia sisi bonus kama zile. Hela nyingi sana. Umeelewa? Mimi leo nimepata taarifa kwamba mashabiki wa Simba wale ambao hawana kadi watakuwa na vikao leo. Watakuwa wanafanya press.
Leo.
Katika hiyo press nimewaagiza mimi hawa mashabiki, nendeni mkafikishe ujumbe kwa viongozi wenu. Wanatakiwa kwenda kupiga goti kwa Abbas Tarimba kama kiongozi wa SportPesa, aende akakuombeeni kwa SportPesa wakurudisheni. Simba anatakiwa kurudishiwa udhamini wa SportPesa, aende akapige goti. Ni wadhamini wawili ili wakawavushe kwenye nchi ya ahadi. Simba anatakiwa aende akapige goti kwa SportPesa arudishiwe udhamini hapa. Ni familia yake ujue yule. Alijiondoa lakini ni familia yake. Simba anatakiwa adhaminiwe na SportPesa.
Mosi upo huko.
Tulia kwanza. Udhamini wa pili, wakikosa SportPesa wanatakiwa waende wakapige goti kwa GSM. GSM aweze kuwadhamini. Makampuni ya GSM yanafanya udhamini kuviokoa vilabu ambavyo vina njaa ya makombe, vilabu ambavyo vina hali mbaya, vilabu ambavyo vimeshindwa kulipa, vilabu ambavyo vimeshindwa kabisa kulipa mishahara na fedha za wachezaji kama sehemu ya posho.
Kwa unataka kuniambia GSM akaidhamini Simba kwa kuiokoa.
Ndiyo hata SportPesa na waokoa kama ametoa bilioni 200 na kitu kwa Yanga. Simba nani huyu hapa anapewa bei gani?
Kwa SportPesa na GSM akaiokoa Simba kwa kuidhamini.
Ndiyo, na naomba kabisa kwa unyenyekevu, GSM gharibu, tajiri tajiri wa makombe, kauli yako moja tu, Yanga bingwa. Hii kauli hamishie na upande wa pili. Nenda kawadhamini, nenda kaziokoe nafsi za watu huku.
Simba bingwa.
Mashabiki wa Simba wengi wamekonda. Wamekonda kwa sababu wamekondeshwa na timu yao.
Hela zimeisha.
Timu ina hali mbaya.
Ndio.
Ndiyo, nenda kamwangalie mtu kama Mzalamu, alikuwa na kilo 200 yule. Sasa hivi amebaki na kilo 89. Ameisha.
Hiyo kwa sababu ya nini hiyo?
Kwa sababu ya timu yao kuwa na hali mbaya, hakuna pesa pale. Kwa tunamwomba GSM kwa unyenyekevu, kwa utulivu, aende akawadhamini na Simba. Na sio yeye tu. Na niwaambie na Tabora. Tabora United kuna kila sababu ya nyinyi kutuma maombi kwenda kwa GSM mkapate usajili, mkapate udhamini.
Wadhaminiwe.
Nendeni mkadhaminiwe. Kwa sababu hatua za mwisho wachezaji walikuwa wanalia njaa. Mishahara hakuna, posho hakuna. Hali ikawa mbaya, mkaruhusu kwa mnapigwa pigwa ovyo. Tabora ilikuwa inapigwa pigwa ovyo, sio hiyo ya mwisho. Kama hii hali ingekuwa mwanzo, ungekuwa wangeshuka daraja, wangekuwa kwenye hali mbaya hata kucheza playoff.
Ndio.
Lakini sasa hivi wamemaliza kwa nafasi ya 5, wamejitahidi sana. Kwa hiyo waende wakapige goti kwa GSM awadhamini katika ligi hii, wawe ni sehemu ya familia ya kudhaminiwa na GSM ili waende wakafanye vizuri zaidi, huenda wakajikuta na wao wanashiriki michuano ya shirikisho mwakani.